If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.
Mombasa hamjambo. Harambee. Harambee. UDA. Kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Basi Mheshimiwa William Ruto na wananchi wote, leo Mombasa tumeona maajabu ya kihistoria. Kabla kura, kiongozi amekuja kuketi na sisi, na ameketi na sisi kwa unyenyekevu. Amesikiza kila mtu, akadadisi kila swala, akaandika kila jambo lililo muhimu. Ni fursa nzuri, si fursa nzuri? Kwa hivyo mimi pia nawapongeza kwa maneno yenu ambayo tumeyazungumza hapa. Na nyinyi mtakubaliana na mimi, yule candidate wa Azimio hana uwezo wa kusikiza wananchi. Angekuwa ameketi pale na yule ndugu wa Seafarers anazungumza, ama Mama Biasha ama Moreno, dakika 2 angekuwa amelala. Si lazima tuone hii tofauti ya Kenya Kwanza na Azimio. Dakika 2 hata hujamaliza mazungumzo, yeye amelala. Ataamka dakika ya 5 aseme kumepambauka, jogoo imewika mara 3. Sasa unajua sisi hatutakuwa tumeona jogoo, yeye kumbe ameota jogoo imewika. Wewe unaweza kumwamini na maendeleo yetu? Unaweza kumwamini na hii shida yetu? Mheshimiwa William Ruto, katiba ya Kenya inatuweka sisi viongozi kama dhamana ya wananchi. Tunachukua wadhifa huu kwa niaba ya wananchi, ambayo inamaanisha wananchi ndiyo matajiri wetu. Lakini kutoka mwaka wa 63 matajiri hawajapata nafasi ya kutupatia kazi. Sisi ndiyo tunaenda kuwaambia yale tutafanya, lakini Kenya Kwanza imeangalia katiba, na kwa uongozi wako mwananchi ndiyo yuko mbele. Na ndio maana hawa mama mboga wote, wale wa bodaboda, ndio wako katika mpango wa Kenya Kwanza wa bottom up. Na kwa kizungu, all these years we have been working on one side of the equation. Kenya Kwanza through bottom up will now be working on both sides of the equation. On one hand, we do economic empowerment of our people. On the other hand, we have infrastructure that will be enabling for business to thrive. Kwa hivyo wananchi wenzangu wa Pwani, Mheshimiwa Kingi kuna mahali amebakisha. Amesema Mheshimiwa Ruto ni rais wetu wa 5, tarehe 9 mwezi wa 8. Yeye ni the fifth. Na yule mwingine naye wa Azimio anajiita the fifth. Lakini ni mkweli kwa sababu ni mara yake ya 5 kuanguka. Kwa hivyo mimi wananchi nawaomba sana, hii mipango yote, haya maswala yote ambayo tumeyazungumza hapa na yakanakiliwa, inamaanisha serikali ya Kenya Kwanza ndiyo itatekeleza. Kwa hivyo kuanzia hapa Mombasa County, Na unajua Mombasa County ndiyo city ya Coast Region. Lazima tuipatie hadhi. Tuchague Governor Hassan Omar mwenye track record awe gavana wetu hapa Mombasa. Na tumpatie senator hapa wa Kenya Kwanza. Tumpatie women rep Mama Fatuma Barayan na ma MCA wa Kenya Kwanza. Ndiyo hii sera ambayo tumezungumza hapa Mombasa County iwe na nguvu. Na tuende kitaifa, tumpatie Mheshimiwa Ruto awe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na tumpatie wabunge wa Kenya Kwanza kuanzia Mvita kule Kisauni, kule Changamwe, Jomvu, Nyali, Jicho Pevu na kila mahali ndani ya kaunti hii, ili serikali ya William Ruto, wakati kunapangwa sera hii ya bottom up ya kusaidia mwananchi, kuwe hakuna upinzani, hakuna ugumu, kwa sababu serikali hii ni serikali inaelewa mambo ya mwananchi. Zamani Mombasa hii ilikuwa inaitwa Gateway to East Africa. Tunaomba Mheshimiwa Rais wetu hiyo hadhi ya Gateway to East Africa iweze kurudi. Na kurudi ni ile bandari na biashara zinazofungamana na bandari ziweze kurudi kwa hawa wananchi wa hapa. Mimi Mheshimiwa William Ruto, tumekuwa na wewe muda mrefu. Kutoka 2017 tulitambua kwamba wale wenzetu wa vitendawili hawana mfano wa kuonyesha. Siku hizi wameturudia na mambo ya mashamba, lakini walipewa nafasi ya uongozi. Ukiwa waziri mkuu ni mtu mkubwa sana, na akawa na upande mzima wa serikali ya nusu mkate, lakini silesi hatukupata kwa mambo ya ardhi. Madhila vile vile yameendelea. Hata kule Lamu ndio eka 5,000 iliibiwa. Pale Kwale ndio Kinondo iliibiwa. Tukaingia mfumo wa handshake, ndio hasara nyingi zaidi. Ule mpango mzima Mheshimiwa Ruto ambao tulikuwa nao kama Jubilee ukapotea. Hivi majuzi bandari ya Shimoni ikapotea. Ni hasara si hasara? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaomba sana, hadhi ya Mombasa irudi. Sisi tukija hapa Mombasa tupate Mombasa hii iko sawasawa na Hassan Omar akiwa gavana wetu. Na mimi niko yale mambo ambayo tunaweza kusaidiana, kuonyesha mfano, kuonyesha track record, tutasaidiana ili pwani isonge mbele zaidi. Na Mheshimiwa Ruto, niruhusu hii dakika yangu imebaki, tuwaite wale wabunge wetu, awaite wabunge wetu hapa, nao waombe kura dakika moja moja peke yake. Si namna hiyo? Na tumekubaliana hawa watakuwa bullet point, ndio tusije kuchukua muda mrefu. Harambee UDA, kazi ni kazi. Sasa Moreno, hata kule Kwale tuna recording studio ya wale waimbaji. Kwa hivyo kama hapa inakuwa shida, mkuje kule mrecord for free, tunawapatia free recording. Asante sana.